Education institutions.
Right. Climate change and lack of proper fishing gear has affected the Indian Ocean fishing sector, which has a high potential of generating more than 300 billion shillings annually, according to the Kenya Marine and Research Institute, with fishermen lacking the necessary gear and increased trawling activities along the shores continues to contribute highly on missed targets. The 190 million Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development Project being implemented by the government of Kenya through the State Department of Blue Economy and Fisheries with support from the World Bank is, however, aimed at changing the narrative by equipping the fisheries with skills and gears to access deep-sea fishing. Empowerment being one of the main objectives. Lucy Kapombe of Kilifi says the main problem faced by the fishers was low catch of fish due to degradation.
Tumepata mashini ya horsepower 40, tumepata vifaa ambavyo vitatuwezesha sisi kwenda sehemu mbali na kupata samaki wengi na maisha yatabadilika.
Tuwashukuru upande wa serikali pamoja na magavana wetu hapa kaunti na ala kule hali kivyovyote fisheries yetu pia Malindi tunashukuru sana kwa msaada wao kutupatia pahali kama hapa, hata kama tuna nini, lakini ni sehemu ambayo hii mimi siwezi kuipata rahisi, lakini leo nikaweza kukaribishwa hapa, nikamwambia bwana, wewe kama utakutengeza boti zako hapa tengeza, na matokeo mengine madogo madogo tunasaidiana.
We sat with these fishers and we came up with the budget. And this budget was to guide them on the right type of the fishing vessel that they need, because each vessel has a different fishing